Mitaa fulani hivi ya Kigamboni, karibu na shule ya msingi Ufukoni. Hapa ni karibu na kituo cha polisi, ni eneo maarufu sana, karibu na hospitali ya Kigamboni, karibu na kituo cha polisi pia. Kwa hiyo huduma zote za kijamii zinapatikana ndani ya mtaa huu, na hapa siko mbali sana na Sober House ambayo ni nyumba kwa ajili ya kusaidia wa ndugu zetu wahanga wa dawa za kulevya. Na pembeni yangu niko na ndugu yangu Ismail. Yeye ni mmoja ya watu ambao wanapatiwa msaada katika nyumba ya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya, nikimaanisha Sober House. Kabla sijaendelea zaidi na mahojiano kufahamu Ismail alikuwa anatumia dawa za kulevya aina gani, ilikuwaje, kwa nini alijiingiza huko, mimi napenda kufahamu kutoka kwa Ismail kwa sababu tunafahamu kila mwanadamu ana ndoto. Tunapokuwa wadogo huwa kila mtu ana ndoto kwamba mimi nikikuwa mkubwa, kwa mfano mimi hapa, mimi nilikuwa na ndoto za kuja kuwa nesi au mtu ambaye nitakuwa nasaidia jamii kwa namna yoyote ile, na kiukweli nimefanyia kazi ndoto yangu na leo hii ninasaidia jamii kwa namna moja au nyingine, lakini bado nina ndoto yangu ya kuja kuwa nesi. Yaani nesi niwe nawahudumia, nawasafisha vidonda, nawasaidia wa mama wajawazito, watoto, ndo ndoto yangu kubwa na nitaifanyia kazi. Pembeni yangu kuna watoto, nataka kufahamu kutoka kwao ndoto yao wao wakiwa wakubwa ni nini. Mambo, wewe unaitwa nani mtoto mzuri?
Poa. Naitwa Ahmadi Hamisi.
Ndoto yako nini ukiwa mkubwa? Unataka kuja kuwa nani?
Natamani kuwa mwanajeshi
Ndoto yako kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo inabidi usome kwa bidii
na niongeze jitihada katika masomo.
ili uje uwe mwanajeshi eh?
Ndio.
Na uwasikilize wazazi sasa, usikilize wazazi, usikilize walimu, usijiingize kwenye tabia hatarishi ili ndoto yako kuja kuwa mwanajeshi. Sasa unafahamu kazi za mwanajeshi lakini na unapaswa kuwa mkakamavu kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Basi mimi nakutakia kila la heri katika ndoto yako hiyo.
Asante.
Okay, baada ya kusikiza kutoka kwa mtoto, napenda kufahamu kutoka kwa Ismail, yeye ndoto yake ilikuwa nini? Wakati yuko mdogo alikuwa anatamani kuja kuwa nani hapo baadaye?
Tokea niko mdogo ndoto zangu sasa zilikuwa zimeegemea sana kuja kuwa pilot. Yeah.
Sasa Ismail, kutoka pilot mpaka kujikuta mpaka umejikuta sober house, nini kilitokea hapo katikati?
Wewe baki kwa kifupi kilichotokea, ikiwa mimi ni mwanga nilikuwa mtumiaji wa dawa za kulevya. Kabla ya hapo nilikuwa ni mtu ambaye nina bidii sana katika masomo yangu na nilibahatika kumaliza O level. Then nikaenda kujiunga na ufundi stadi VETA. Baada ya kumaliza nikapata kazi CSA Construction pale Kipawa. Baada ya hapo nikajikuta naingia katika mtego, shimo, mkumbo au vishawishi kwa namna moja au nyingine katika utumiaji wa bangi na pombe. Ilipelekea hali hiyo ikawa nashindwa kutekeleza majukumu yangu ya kazi ndani ya CSA Construction. Niliposimamishwa kazi nikarudi mtaani. Baada ya kurudi mtaani nikajikuta najiingiza katika utumiaji wa dawa ya aina ya heroin. Hapo ndipo nilipoingia katika mateso makubwa sana baada ya kulikanyaga shimo hilo, maumivu, gharama, fedhea, upweke na ile hali ya kutengwa na jamii kwa namna moja au nyingine kutokana na utumiaji wa dawa hizo za kulevya. Nilipitia matatizo mengi sana. Isitoshe vile vile kuna baadhi ya changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo, hasa matatizo kupelekea ngazi ya familia na jamii kwa ujumla. Na isitoshe
Samahani kwanza na kukatisha. Kwa hiyo kutoka kwenye ndoto yako ilikuwa kuja kuwa pilot, lakini baadaye ndoto yako ya pilot ikakatishwa na wewe kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya aina ya heroin. Kwa hiyo nataka kusema ulianza moja kwa moja kwenye heroin, hakuna labda vishawishi hapa katikati, dawa za kulevya aina nyingine, labda pombe, bangi ambavyo ulianza navyo baadaye ndo kaja ukashift kwenye heroin?
First time nakumbuka niko form 3 nilianza kutumia kubeli. Siku ya kwanza kabisa kuna jamaa yangu alikuja na hiyo kubeli na the way nikapata kutumia kwa namna moja au nyingine. Baada ya kutumia kubeli nikajihisi tofauti, na siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimepatwa sana na hali ya kulewa kwa namna moja au nyingine. Baada ya serikali kupiga vita ile swala zima la kubeli, zikawa ziko ni adimu kidogo katika upatikanaji. Ndio nikajiingiza katika matumizi ya bangi. Nikawa ni mvutaji mzuri sana wa bangi na pombe. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo baada ya bangi na pombe, baadaye ukashifti sasa kwenye heroin.
Yeah, nimeshift kwenye heroin baada ya kusimamishwa kazi ndani ya CCI Construction, nikarudi mtaani. Baada ya kurudi mtaani ndo nikajikuta moja kwa moja nikajiingiza katika utumiaji wa heroin.
Ilikuwa mitaa gani kipindi hicho?
Kwa kipindi hicho ilikuwepo ni mitaa ya Mbagala.
Na ulikuwa na umri gani? Kwa sababu hapa tu penyewe unaonekana bado umri wako bado, na umevuta kwa muda gani?
Heroin kwa mpaka hivi sasa na kuna ni kama miaka 8 katika utumiaji wa heroin, lakini bangi na pombe tokea form 4 mpaka naingia VETA ni kama miaka 4.
Wewe mpaka sasa hivi una umri gani kwani? Kwa sababu tukijumlisha miaka 4 na miaka 8, miaka 12, sio? Sasa wewe una umri gani sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na miaka 32.
Bado Ismaili, bado. Kwa hiyo sasa hebu niambie changamoto ambazo umekutana nazo katika utumiaji wako wa hizi dawa za kulevya, ili iwe faida kwa kijana wa Tanzania ambaye anakutazama, lakini pia kwa wazazi ambao wanatamani kujifunza tabia za mwanzo, ili basi hata watoto wao wakijiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya iwe rahisi wao kufahamu. Baada ya kutumia dawa za kulevya ulikutana na changamoto gani?
First time naanza kutumia ilikuwa ni hali fulani tofauti ambayo nilijihisi katika mwili wangu, na hiyo ndio ilikuwa imepelekea kujenga mazoea na tabia, na mwisho wa siku nikajikuta nina ulazimu wa kutaka kutumia. Pasipo kutumia basi naona hamna thamani ya maisha. Ndio nikawa napitia maumivu makali, kukosa usingizi, hali ya upweke, na hiyo ndio ilikuwa inapelekea inanisukuma mimi kwa namna moja au nyingine kuweza kufanya vitu ambavyo si vizuri. Tatizo ni dawa za kulevya, lakini kuna tabia ambazo zinazalishwa na dawa za kulevya, ikiwemo kama uhalifu, dhulma, na hiyo ilipelekea kuanza kubomoa kuanzia ngazi ya familia, kuanza kuchukua vitu nyumbani. Then baada ya hapo nikaanza kutoka nje katika jamii. Hapo ndipo nilikuwa napitia changamoto kama matatizo na polisi, jela.
Umekwenda jela mara ngapi?
Jela nimekwenda mara mbili, lakini nilikuwa ni mahabusu.
Umejifunza chochote ukiwa gerezani au ulikuwa ukitoka tu unaendelea kutumia?
Wakati nipo jela hakuna chochote ambacho nilikuwa najifunza. Zaidi zaidi nilikuwa najifunza kutokana kwamba nikitoka basi nitabadilisha njia nyingine ya kuweza kujipatia pesa ili niweze kupata hizo dawa za kulevya. Na kule jela nakutana na watu tofauti tofauti ambao ni wahalifu. Kwa hiyo nikawa najifundisha tekniki tofauti tofauti wakati nipo jela, kwamba nikitoka basi nitumie njia hii na au njia nyingine kuweza kujipatia pesa katika utumiaji wa dawa za kulevya.
Kiukweli kwanza nikupe pole, lakini kwa faida ya mtazamaji, hasa vijana ambao wanakutazama wanaotamani kujifunza kupitia wewe, ni matukio gani haswa ambayo hutakaa usahau ulikutana nayo kipindi unatumia? Yaani nataka yale matukio ambayo wewe mwenyewe ukikaa unasema sijui kwa nini nilijiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Tukio moja kubwa sana ambalo nalikumbuka ni kupelekea kupoteza maisha yangu kwa thamani ndogo ya kete ya dawa za kulevya. Kuna siku moja ndani ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Bukoba, nani wilaya ya Bukoba, maeneo fulani wanapaita Rwamisheni. Tulikwenda kufanya uhalifu katika duka moja la nguo. Then baada ya hapo tukawa tumewekwa kizuizini. Raia wengi walizunguka katika duka hilo na wakawa wametufungia ndani na kutufanyia kipigo kikali sana, kana kwamba bila ya polisi traffic kuja kutoa msaada pale, ilikuwa mimi napoteza maisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wale raia walikuwa wanakusudia kwamba tupige moto. Hilo tukio sitokaa kulisahau. Na siku hiyo asubuhi nakumbuka nimeamka niko na ile hali ya uhitaji wa dawa ya kulevya, yaani niko na the tak arosto. Kwa hiyo ilikuwa nilipelekea kwamba kufanya ulazimu wa uporaji na kuwekwa kizuizini. Hiyo tukio sitokaa kulisahau kwa sababu mpaka tunafikishwa kituoni hapo polisi nilikuwa nina majeraha mwili mzima.
Ndugu zako wako wapi wewe? Wewe umesema ile tukio lilifanya Bukoba. Bukoba ndio nyumbani?
Hapana, yote ni katika kuhangaika kutokana unakuwa na shift mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kutokana na matukio, unakuwa unakimbia, unakuta unakimbia RB, polisi unakuta unakuwa unakutafuta uraia, kwa hiyo unakuwa una move on kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa nimekwenda kule kutokana na most wanted kwa namna moja au nyingine.
Kwa Na unapokuwa, kwa mimi nina kwa uelewa wangu mdogo, unapokuwa unatumia dawa za kulevya inakupelekea hata imani inaondoka. Kwa hiyo hata unapokuwa unafanya matukio ya uhalifu akili inakuwa nafikiri si ya kwako. Lakini baada ya kufanya tukio sasa, umeshafanya tukio, umemzuru mtu, umeshapata hiyo dawa, akili gani huwa inakuja baadaye?
Akili inayokuja, kuna kitu kimoja ambacho ni kama utumwa, na isitoshe hata watu wanaofanya zile biashara kana kwamba wengi wao kwanza wanakuwa watumii, alafu inakuwa ni utumwa kivipi? Yani inakuwa inakusukuma sasa kushaondoka na ile hali baada ya kupata kutumia sasa hiyo dawa ya kulevya, ushapata hiyo dawa, kunakuwa kuna uhitaji tena wa nini, wa kutumia tena dawa. Kwa hiyo hiyo nayo vile vile inakuwa inapelekea kukusukuma kufikiria kwamba hapo baadaye nitaishi vipi bila ya dawa za kulevya. Kwa hiyo lazima ufanye jitihada juu chini uweze kupata pesa ili kwa ajili ya kutumia hapo baadaye, kwa sababu ni jambo ambalo ni kama artificial baada ya utumiaji, kwamba ni hali ambayo unajisikia una feel good kwa muda, lakini baada ya muda unakuta tayari ile hali inarudi tena pale pale.
Ina maana Ismaili, wewe ukiwa unatumia dawa za kulevya, unataka kuniambia ulikuwa hukai muda mwingine ukafikiria kuhusu labda ndoto yako ya kuwa pilot, ukafikiria familia yako, ukakaa tu ile akili ya kibinadamu ikakujia, ulikuwa hauna muda huo? Ina maana muda wote ulikuwa unafikiria kuvuta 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 tu.
Hiyo hali huwa inakuwa inanifika tena, huwa inanifika sasa pale pindi ambapo nakuwa sijatumia. Kuna ile hali fulani kama ya utimamu inakuwepo ya kibinadamu, na inakuwa inanipelekea kwamba nakuwa nafikiria namna gani ambavyo nitaweza kujiepusha katika janga hili la utumiaji wa dawa za kulevya, lakini kwamba inakuwa inaniwia ngumu mimi mwenyewe kuweza kutoka katika hali ile janga. Kwa hiyo hapo hiyo naona kwamba ni tatizo kwa namna moja au nyingine. Lakini unakuwa unafikiria kuhusu namna ambavyo umepata kujiingiza kwenye utumiaji, lakini namna ya kutoka unakopona unakuwa upati jibu kamili, lakini unakuwa unaweza ukasema da bwana, kesho naweza nikafanya mpango kutotumia dawa ya kulevya, lakini hiyo kesho unaweza kawa ndo mtu wa kwanza kufika kwenda kununua hiyo dawa ya kulevya.
Na kuona uko vizuri, alhamdulillah, naona uko vizuri kiafya. Ilikuwaje mpaka sasa hivi nakuona kutoka kwenye matumizi ya dawa za kulevya na sasa hivi una muonekano huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile naweza kushukuru Pilimesana Foundation Sober House kwa sababu nilikuwa nimefikia kwamba kutaka kutoka katika utumiaji, lakini nilipata kukutana na mtu ambaye alipitia katika foundation hiyo ya Pilimesana Foundation Sober House, na ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mbadi kwa namna moja au nyingine, tulikuwa naye katika utumiaji wa dawa za kulevya. Basi na mimi nikapata nafasi kuanza kutafuta hiyo sober house. Pindi nilipofika Kigamboni, nikagonga geti. Nashukuru Mungu nimeweza kupata support, msaada kwa namna moja au nyingine, na mpaka hivi sasa nimejiepusha kikamilifu kutokana na dawa za kulevya. Na vile vile kuna elimu nimepata kuelimika na kuweza kujua tatizo langu. Kipindi chote ambacho nilikuwa nahangaika kujinasua, kumbe nilikuwa sina ufahamu namna gani ya kuweza kujinasua katika hilo tatizo. Na vile vile namshukuru Mungu kwa kuweza kupata support mpaka hivi sasa, kutokana na kukutana na waraibu wenzangu ambao nao vile vile walikuwa ni watumiaji, basi tunaweza kusaidiana sisi kwa sisi. Mpaka hivi sasa namshukuru Mwenyezi Mungu nimejiepusha kikamilifu kabisa kutokana na matumizi haya ya dawa za kulevya.
Kwa hiyo ndoto ya kuwa pilot imerudi sasa.
Yeah, old dream didn't die, ndoto za zamani haziwezi zikafa.
Ulisema sijakusikia vizuri.
Old dream didn't die, ndoto za zamani haziwezi zikafa.
Okay. All the dreams didn't die.
Yeah. Yeah.
All the dreams didn't die. Okay, kimekuja na meli, kwa hiyo sikuwa nimekusikia vizuri. Kiukweli kabisa mimi kwanza nikupongeze.